Unafuata maelekezo yote. Tii sawa sawa na neno la Mungu linavyosema utii. Usitii nusu nusu. Tii sawa sawa. Na hakuna agizo ambalo Mungu amempa mwanadamu alifanye ambalo Mungu anajua hana uwezo wa kulifanya, kwa sababu pia katika hayo maagizo Mungu ameachilia neema. There is grace for everything that God has assigned you to do. Yaani iko neema katika kila jambo, kila assignment ambayo Mungu amekupa kufanya. Ipo neema, uwezesho ya kukusaidia wewe. Kama ni dhambi, Mungu ameachilia neema ya wewe kushinda dhambi. Kama ni changamoto, Mungu ameachilia neema ya wewe kushinda changamoto. Kama ni majaribu, Mungu ameachilia neema ya wewe kushinda majaribu. No anything ambacho Mungu hajaachilia neema katika hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna neema, watu wa Mungu, ya kutusaidia sisi kuyatenda mapenzi ya Mungu. Jambo la nne ni uaminifu. Uaminifu. Unajua, swala la uaminifu ni la muhimu sana katika maisha ya wokovu. Pamoja na wokovu wako, pamoja na kuambia watu umeokoka, pamoja na kuhubiri injili mtaani, pamoja na kushuhudia watu sana, hakikisha wewe ni mwaminifu mbele za Mungu. Ni kawaida ya Mungu na ni kanuni ya Mungu. Mungu siku zote ni mwaminifu kwa mtu ambaye ni mwaminifu. Hauwezi ukamdanganya Mungu. Mtu atasimama katika ule mstari, ile andiko linalosema kwamba Mungu ulisema mwenye haki atastawi kama mtende. Omba, Mungu anakwenda kuchungulia maisha yako. Namuona Sara anaomba. Ndio, ni kweli Sara anakiri neno langu. Mwenye haki atasimama, atastawi kama mtende. Je, mimi ni mwenye haki, righteous before God? Maisha yangu ni ya haki mbele za Mungu. Ninastahili kupokea hicho ambacho nataka Mungu akidhihirishe kwenye maisha yangu. Ninastahili kustawi sawa sawa neno la Mungu linavyosema nistawi. Kwa sababu Bible is the love letter. Biblia ni kama barua ya nini? Ya upendo ambayo Yesu amemwandikia mchumba wake ambaye ni kanisa la Kristo. Haleluya. Kwa hiyo anachokuja kuangalia, anaangalia, je, huyu mtu anaenenda sawa sawa na barua aliyomwandikia jinsi ya kufika kwangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaangalia neno lake tunaliishi kwa kiwango gani katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Uaminifu ni wa muhimu sana katika maisha yako. Kuna mtu mwingine akishaokoka, yeye anajua tu kuja kanisani na kusali na kuomba. Yeye ni hajawahi kubadilika chochote. Toka umeokoka miaka na miaka, you are the same. Kwenye kujitoa haupo, kwenye kujituma haupo. Tumetangaza maombi ya siku 40. You are not even there, you don't even, because yani hujali wala hujui maombi yanaombwaje. Yani hata hujataka kujishughulisha. And then unataka Mungu akubariki, then unataka Mungu akuokoe, then unataka Mungu akuimarishe. How comes? Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi tukamdhihaki Mungu. Ni lazima tujifunze kulipa gharama. Ni lazima tujifunze kulipa gharama, watu wa Mungu. Hakuna kitu cha Mungu ambacho kinapatikana kirahisi. Hakuna hata hichi kimoja. Unaona mitume walilipa gharama. Usifikiri waliishi maisha ambayo yalikuwa ni ya legelege tu. Hapana, walilipa gharama, wakafata maagizo ya Mungu, wakazikana nafsi zao, wakajitwisha msalaba. Msalaba ni ile kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Msalaba sio mateso. Unajua kuna watu wengine akipitia mateso anasema mateso ndo msalaba. Msalaba ni mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, ni ile kusudi ambalo Mungu amekuumba uliishi, ndio msalaba wako. Na ndio maana yake unaona hata Yesu mwenyewe alibeba msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ilikuwa inamaanisha hivyo. That's the will of God. Kilichomleta duniani ni kutimiza mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo lazima ugundue ya kwamba kila itwapo leo, hakikisha msalaba wako unao mabegani mwako. Unaelekea wapi? Unaelekea katika njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiutua msalaba wako, hakuna wa kukusaidia kubeba. Ni lazima uyabebe mapenzi ya Mungu na kusudi la Mungu kwa maisha yako ili uweze kuwa salama. Ndivyo tunavyojenga safina. Mambo hayo manne ni mambo ya muhimu kuyazingatia katika maisha yako ya wokovu: utakatifu, kujitoa, utii na uaminifu. Hivyo vitu vinne ndio vinajenga ile safina ambayo itakuja kusaidia wewe kuwa salama. Hatuwezi tukamdanganya Mungu wala tukamdhihaki Mungu. Hauwezi ukamdhihaki Mungu. Mungu huwa, unajua, sijui ni kwa nini wakati mwingine watu tunamwona Mungu kama vile yani haoni, lakini Mungu huwezi ukamfananisha. Haleluya.
Yeye mwenyewe anasema hachunguziki wala hafananishi wala halinganishi. Kwa hiyo ni lazima utimize wokovu wako kwa kuogopa na kutetemeka. Unajua kipindi kile wakati Nuhu anatengeneza safina, watu walimdhihaki, hawakujua, hawakuamini kwamba kweli kuna siku gharika itatokea. Kwa hiyo wao wakawa wanamshangaa, wanamcheka, wanamdhihaki, wanamfanyia vyote wale ambao wangeweza kuyafanya kwenye maisha yake. Lakini Nuhu yeye alikuwa ameamua kutangaza msimamo. Na katika wokovu wako hakikisha tangaza msimamo kwamba mimi sitayumbishwa na chochote, sitakubali kurudi nyuma, sitakubali kupunguza mwendo, kwa sababu ninajua haya maisha hapa duniani ni ya muda tu. Haleluya. Watu walikuwa na pesa na magari, walikuwa na vitu vizuri vya thamani, viko wapi? Wamekufa, wameviacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tujifunze kufanya hesabu nzuri katika fahamu zetu. Lazima tujifunze kukalkuleti. Kama ulikuwa na ndugu yako ukamwona ndugu yako amekufa, sasa jiulize, wewe unafikiri utaishi milele? Hutaishi milele. There is a day. There is a day, kuna siku na wewe utafariki. Sasa utakapokufa, maandiko yanatuambia kwamba baada ya kifo ni hukumu. Sasa ni kwa nini usihakikishe kabla hujafa unatengeneza mambo yako vizuri? Ndio wakati ambao Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Maandiko yanasema kwamba kila mtu atatoa hesabu. Kila mtu atatoa hesabu. Ni lazima tujifunze kuenenda katika huu wokovu kwa kutetemeka. Hofu ya Mungu itawale maisha yetu. Usikubali kuishi kwa mazoea. Usikubali kuwa ni mtu wa kupuuzia mambo ya kimungu. Do not trivialize spiritual things. Vitu vya kimungu sio vya kunyong'onyeza, sio vya kuvifananisha na vitu vya kule kazini kwenu na kwenye ofisi yako na kwenye biashara yako. Lazima tujifunze kumwogopa Mungu. Lazima tujifunze kuogopa na kutetemeka mbele za nani? Mbele za Mungu. Ndio maana yake Mungu anasema katika kitabu kile cha Isaya, mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mwenye roho iliyopondeka, moyo uliovunjika, atetemekaye alisikiapo neno langu. Siku hizi watu wengi ni wasikilizaji wa neno, tunalifurahia neno, tunapenda kuliandika, tunapenda kulizungumza, lakini there is no doers. Yani hakuna watendaji wa neno. Ila kwenye kulizungumza haleluya, kwenye kulihubiri haleluya, yani kwenye kuliandika tu Facebook na kuposti kwenye status na kwenye WhatsApp, we are very active. Even the devil can do that. Hata shetani anaweza akaposti na kuandika jumbe nzuri tu WhatsApp wala na wapi. Ana mawakala wake kule. Haleluya, anatega mitego. Lakini lazima ujifunze kulichukua neno na kulipeleka katika uhalisia. How much umefanyaje kwa viwango hivi? Umekubali, umechukua hatua. Kama hutamchukulia Mungu serious, there is no day. Yaani hakuna siku Mungu atakuchukulia serious. Ni wakati wa sisi kuwa serious na Mungu. Ni wakati wa kuchukulia mambo ya Mungu serious kuliko mambo yetu, kuliko kazi zetu, kuliko biashara zetu, kuliko chochote unachokifanya. Hakikisha maagizo na kanuni za Mungu zimekuwa ni jambo la kwanza kwenye maisha yako kulipa kipaumbele. Lazima ujifunze kuweka mambo ya kwanza kuwa ya kwanza, mambo ya pili kuwa ya pili, ya tatu na ya mwisho kuwa ya mwisho. Haleluya. Usichanganye mambo ya mwisho ukaweka ya kwanza ukawa unapindua pindua kila siku. Hakikisha mambo ya kwanza yanakuwa ya kwanza. Kila jambo linakaa katika nafasi yake. Huko ndiko kwenye kuijenga safina. Haleluya kanisa. Haleluya watu wa Mungu. Usikubali mtu akucheleweshe. Ni kweli changamoto zipo. Ni kweli kuna wakati unapita katika mapito. Ni kweli kuna majaribu unakutana nayo, lakini hakikisha umeendelea kujenga safina. Nuhu alikutana na changamoto lakini hazikumzuia. Alikutana na wenye kumkatisha tamaa lakini hazikumzuia. Alikutana na shida lakini hazikumzuia. Katika wokovu wako, hata kama utakutana na changamoto kubwa kiasi gani, make sure you on the right track. Hakikisha bado unabaki katika nafasi yako. Watu watakucheka, lakini wewe endelea kukaa katika nafasi yako. Watu watakudhihaki, lakini endelea kukaa kwenye nafasi yako. Watakuona umefunga siku 40, watakushangaa. Wengine watakwambia kwamba utakonda, utakufa wewe, utapata sijui vidonda vya tumbo. Wewe endelea kukaa kwenye nafasi yako. Unayemtumikia ni Mungu ambaye ana nguvu, ana uweza na mamlaka na kila kitu. Mungu wetu ni Mungu asiyeshindwa. Hakuna chochote kile ambacho Mungu amesema hawezi akakifanya. Whatever Mungu alichosema anaweza kukifanya. Unajua tunaishi katika kanisa ambalo la sasa watu wengi hatuna imani na Mungu tunayemtumikia. Yaani watu tunasema Mungu nitafanya hivi, lakini tuna mashaka. Na ndio maana wakati mwingine hatupokei. Unaomba lakini upokei. Unaomba lakini upokei.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tujizoeze kulitendea neno la Mungu kazi. The first thing unatakiwa kujua, ukishalisoma neno, go and try it. Nenda kajaribu kulifanyia mazoezi. Sema hii wiki nimejifunza 1 2 3. Hii wiki ngoja nianze kufanyia kazi hichi kitu. Alafu utaona unapiga hatua. Utaona hatua zinaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Hata wakati mwingine tunakuwa tuna magonjwa katika miili, hatujui hata jinsi ya kujiombea. Kiri uponyaji. The Bible says, kiri uponyaji. Mimi ni mzima, mimi nimepona, mimi sitakufa, mimi nitaishi. Kiri. Mtu hawezi kukiri hata uponyaji katika mwili wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Lazima tujifunze kulitendea neno la Mungu kazi. Mungu awe halisi kwenye maisha yetu. Haleluya. Tusimwandike Mungu tu kwenye diary zetu, tumejaza diary na diary mpaka zimebaki, mwingine ashajaza diary 10, sijui 10 na ngapi. Lakini ukija sasa kwenye uhalisia wa kile anachokiandika kwenye maisha hakuna. Kanisa la Mungu, watu wa Mungu, tuamke sasa. Hakikisha unatengeneza safina yako. Kaa katika njia ya haki. Maisha yako yawe matakatifu. Mungu akiyapekua maisha yako, akiyazumu maisha yako, asione uovu, asione dhambi. Mungu akiangalia katika swala la utii, kuanzia kwenye amri za Mungu mpaka katika kanisa unaloabudu, Mungu akuone wewe ni mtii. Ukisema unakuja kanisani umeokoka unampenda Mungu, lakini hata 10% hutoi, umekosa utii mbele za Mungu. Na unajua nikwambie kitu, mchungaji yoyote akitaka kujua idadi ya washirika wake kanisani, anakwenda kwenye sadaka na mafungu ya 10. That's the first thing. Mtu yoyote anayempenda Mungu kweli hawezi akaacha kutoa 10%. It has never happened. Haiwezekani mtu anayempenda Mungu kweli. Najua hiyo ndio identity pengine wachungaji wanayotumia kujua washirika walio nao kanisani, kwa sababu yuko tayari kutoa pesa zake na mali zake mbele za Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo lazima tuwe watii katika mahali ambako Mungu amekuweka pale. Nafasi yote Mungu aliyokupa ichukulie kama ni special. Unajua tunaogopa sana mabosi zetu na kuwatetemekea. Tunaogopa kutetemeka mbele za Mungu juu ya maagizo ya Mungu. Bosi wako akikupa maagizo unayafanya kwa kuogopa na kutetemeka, kuogopa kufukuzwa kazi. Lakini ikitokea ni Mungu tunayachukulia simple, tunayachukulia easy. Na ndio maana wakati mwingine tunapishana na baraka za Mungu. Unashangaa kuna watu wengine Mungu anawabariki, kuna watu wengine Mungu anawainua. Mungu achilie baraka zake hivi hivi tu. Ameandika, lakini hizi baraka zimeandikwa, kuna vigezo lazima ambavyo Mungu anavikagua kwenye maisha yako. Mungu hakumwokoa Nuhu tu.